Huwezi piga vita kama huna nini? Kama huna silaha. Na ukiwa na silaha pia kuna mambo ya kuelewa juu ya silaha. Jambo la kwanza, huwezi pigana vita kwa silaha zako. Kama serikali ya Kenya imekutuma ukapigane vita, inakupatia silaha. Naye Mungu hawezi kututuma kupigana vita kwa sababu yetu wenyewe na taifa letu kwa silaha zetu wenyewe. Ni kwa sababu ya silaha za, kwa sababu vita tunayoifanya sio vita yetu, ni vita yake. Tukienda na silaha zetu tutashindwa. Tukienda na silaha za Mungu tutashinda. And that's why today tunataka tuone silaha ambazo Mungu ametupatia. Tuanze na kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa 4 na wa 5. Amen. Silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Bwana asifiwe. Silaha zetu sio za nini? Sio za nini? Ai, sijui kama tunaelewana. Silaha zetu sio panga, sio bastola, sio grenade. Amen. Bwana asifiwe. Silaha zetu si za mwili. They are not carnal. Are we together? Na ni vyema kuelewa silaha ambayo tunastahili kutumia is not a carnal weapon, sio silaha ya mwili. Amen. Kuna kitu ambacho kimefanyika maybe katika taifa letu. Kuna kitu kinachoitwa idolatry ama kuabudu sana. Kumekuwa kwingi sana katika Kenya. Hata ukichunguza utakuta waumini na washirika na wachungaji, kila mtu ana silaha yake ya mwilini. Are we together? Ndio sababu ukichunguza vibeti vya wamama utakuta kuna mafuta ambayo sio mafuta ya ngozi yake, ni mafuta ambayo ni silaha yake. Wengine kuna kachumvi kamewekwa ambako ni silaha yako. Wengine unaweza kuona wanakunywa maji ukafikiri ni kiu, kumbe sio kiu, ni silaha yake. Wengine wana vitabaa, wana nguo na silaha zingine ambazo tumejiwekea za mwilini. And that is idolatry.